Russia imethibitisha kuuteka mji wa kimkakati wa Lyman baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuwapa upinzani katika eneo la Donbas. Huku wanajeshi wa Ukraine wakikiri kushindwa katika mji huo muhimu wa Donbas na Russia imethibitisha kuukamata. Jeshi la Russia limethibitisha siku ya leo kutekwa kwa mji wa Lyman katika eneo la Donbas Mashariki. Uthibitisho huo unakuja siku moja baada ya watu wanaunga mkono Russia kujitenga siku ya jana, kudai udhibiti kamili wa mji huo muhimu kimkakati. Kupitia hatua ya pamoja ya vitengo vya Jamhuri ya Watu wa Donetsk na vikosi vya wanajeshi wa Russia, mji wa Krasny Lyman ulikombolewa kabisa kutoka kwa raia wa Kiukraine, alisema msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Russia Igor Konashenkov, akitumia jina la zamani la Soviet la Krasny Lyman kurejelea. Jeshi la Ukraine lilisema kwamba lilikabiliwa na mziki mzito katika vita vya kuipambania Lyman. Maafisa wa Ukraine walisema kuwa upande wa Russia unajaribu kujiimarisha katika eneo la Lyman na sasa unashambulia vijiji vya Ozan na Dibrova kusini mwa mji huo kwa kurusha roketi na maguruneti. Lyman inatajwa kuwa ni sehemu muhimu wa kimkakati kwa sababu ya miundombinu yake ya reli na barabara inayounganisha mashariki na kusini magharibi mwa eneo hilo. Wakati huo huo, rais wa zamani wa Ukraine na kiongozi wa chama cha pili kwa ukubwa nchini humo alisema kwamba alizuiwa kuondoka nchini humo alipokuwa akielekea kushiriki mkutano wa bunge la NATO. Poroshenko aliishutumu serikali ya Rais Zelensky kwa kukiuka kile kilichoitwa usitishaji mapigano wa kisiasa ambao umekuwepo tangu Russia ilipovamia. Rais Zelensky alipiga marufuku vyama kadhaa vinavyoiunga mkono Russia mwanzoni mwa vita hivyo.